Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ubembe TV Media. Tunakukaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Ubembe TV Media ambayo inaendelea kupeperushia habari tofauti tofauti toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukumbusha kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. Mfransi wanasema kwa jiabone, una commenter, usuna partager juu wengine waendelee kupata habari zetu. Hii ni mtandao ambao inakupeperushia habari za kweli ya vitu vinavyoendelea. Karibu tukupashe.
Acha niulize Wakongomani wote, ni je, hapo ulipo usiku umepitaje? Acha nikuje asubuhi ya leo hii nikisema kuhusu ile neno ambalo limekwenda kunikera, wala lile neno ambalo linazidi kutire attention yangu, au lile neno ambalo kila mkongomani halisi, ambaye kila VDP, ambaye kila RAD, ambaye kila mkongomani alipo, awe nje ya nchi yetu ya Kongo, awe ndani ya nchi yetu ya Kongo, anapaswa kurefleshire kuhusu hii neno ambayo niko napenda niseme. Ni depuis jana nilienda kupata message ya kwamba, depuis juzi plutôt nilienda kupata message ya kwamba kunaonekana cargaison, kunaonekana mamiotoka 12 ambayo itakwenda kuleta dawa kwa ajili ya kusaidia wazalendo, kwa ajili ya kusaidia wakaaji wa Uvira. Bakatuambia ya kwamba hiyo madawa ilikuwa destine kwenda kusaidia wa victime de guerre ambao wanapatikana Bukavu, Katana, sijui Kavumu, na kando kando ile maeneo, wakaenda kutana ya kwamba imedhibitiwa na M23. Sasa walipochunguza chunguza mzuri, wakakuya kukutana ya kwamba malgré ile eneo inadhibitiwa na M23, ile dawa sasa haitasaidia tena muile eneo, omwe muile eneo yenye inadhibitiwa na M23, ilifo iende kusaidia population ya Uvira. Wanasema eti ni dawa, ni dawa, ni dawa. Na kuna wakongomani ambao nimewasikia wanasema kwani ni dawa lilikuwa linabakia kwenye mastoki kwenye mji wa Bukavu, njo bakaona litoke likuye kusaidia population ya Uvira. Nikasema seme ya kwamba nakumbuka terme moya Excellence Bitakwira lisemaka ya kwamba l'histoire se répète. Mbo hapa tunafika muda wa kurepete, wa kuulizana qu'est-ce que on s'est dit, nini kile tulisemaka, watu wakakamata ya kwamba tunakuwa tukisema bongo, kumbe ilikuwa kweli. L'histoire se répète. Mimi peke yangu nikazidi kujiuliza hiyo M23, hiyo M23 ambayo ina permettre ile depo ya dawa ilikuwa Bukavu, wanasema yo ilikuwa destine kwenda kusaidia wadeplace wakaaji population ya Kavumu kuendelea Katana mamilie zenye ziko occupé. Bengine wanatuambia ya kwamba hii dawa ilikuwa inabakia mudepo mwile wakati ya vita, njo banaona baitoshi saidie population ya Uvira. Wa ndugu zangu wa Kongomani, tukengeuke, si muda tena wa kulala hivi hivi, hapana. Wandugu wa Kongomani, tukengeuke. Nasema tena, si muda wa kulala hoi hoi hoi, tukengeuke sana. Haina kila huruma ndo huruma, haina kila adui ndo adui. Excellence Bitakwira anasema tujue kudiferensi, tujue aina ya adui mzuri na adui mubaya. Tujue diferense kati ya adui mubaya me adui mzuri, me na adui mzuri me adui mubaya. Anasema kwa Kifransa, anasema nous devons savoir les différences entre un vrai ennemi et un faux ennemi. Et un vrai ennemi et un faux ennemi. Un faux ennemi et un vrai ennemi. Tujue différence kati ya ile mambo mbili.
Sasa mi napenda niseme hivi wa ndugu zangu, hii kila huruma haina huruma. Hayo mambo tusingeliamini. Muache population yetu, muache population yetu, kama ni kukufa ikufe kwa ingine njia, lakini sikufe kwa kitengo cha kusema ya kwamba kuna dawa zilikuwa zinabakia Bukavu za kusaidia population kama ni hapa na pale, lakini njo bakaona zikuwe kusaidia Uvira. Zinatoka kwanza mzone noire, zone sous occupation, zone sous contrôle, zone occupée. Il y a une affaire d'autant de mois comme ça. Tukwe tunashtoka mu maetape tunaenda mu maetape zingine. Acha niwaambie ya kwamba munapoona maturbio zinakuja za mingi, munapoona makampanyi zinakuja za mingi, mujue ya kwamba kisha zile makampanyi mujue kuna kile kinatafuta kutendeka. Sina hapa kwa kusema ni watajie kwa nini magavana wengi wamekuwa ozare, kwa nini maofisa wa mingi wamekuwa ozare, kwa nini tulio watumainia ya kwamba hao ndo watakwenda kututetelea, hao ndo watakwenda kufanya harakati ili Kongo ipate amani. Kwa nini wengi wao hapa sasa wanapatikana kwenye jela? Hamuwezi kujiuliza maswali kama na hayo. Hamuwezi mkajiuliza maswali kama na hayo. Tunafika wakati ya kutafuta wa Mandela wale watalibere Kongo. Tunafika muda ambao tuko na bezwe, tuko haja sasa na wa Mandela, tuko haja sasa na wa Moise ambao tatosha wana wa Israeli katika nchi ya utumwa awafikishe katika nchi ya ahadi. Tuko na bezwe sasa ya wa Moise, tuko na bezwe sasa ya wa Mandela, wale ambao wataitika kufungwa kwa ajili ya taifa. Tuko na besoin sasa ya wa leader, tuko na besoin sasa ya mkongomani, tuko na besoin sasa ya mzalendo halisi ule ataitika kupoteza kichwa chake kwa ajili ya mwingine yetu. Nani angali na mikono ya kutakata katika sisi Wakongomani? Nani ambao hayagusa najisi? Ni nani ule ambaye hayagusa najisi ili tumuweke katika mstari wa kwanza ili kwenda kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi? Wandugu wapendwa, nakuja nikiwaalerte niwaambie ya kwamba mpaka tena nilisema audio yangu ya kwanza jana juzi, nikasema hii audio tena leo ni kumbukumbu, niko napenda na alerte ba autorité yote ya Uvira na alerte société civile na wazalendo na kadhalika. Tafadhali wa ndugu zetu, tusiwe emporter à des petites choses. Des petites choses vont faire nuire la population. Population yetu tuko napenda tuirendre un mauvais service. Population yetu depuis vita inaanza Goma, Bukavu, population yetu wanaishi kwa misère, kwa shida, kwa souffrance, kwa donc makatastrophe naturelle weko wanapita maetape mbalimbali, lakini wanaishi kwa neema ya Mungu. Kwa nini musikie huruma ya dawa itoke kama ni Rwanda, itoke kama ni Goma, itoke kama Bukavu, aseme njo chakula mtaletea population wakaaji ya Uvira? Hiyo mimi naipiga marufuku kivyangu, mimi nakatala, nakatala, nakatala. Acha nimalizie nikisema ya kwamba tuwe makini sana. Acha niseme ya kwamba kila msaada sio msaada, njo nimemaliza kusema hapo juu. Acha niache nagusia ya kwamba hata na identification kwa kweli tumesikia kumetokea éclairage kidogo kwa ajili ya identification ya wazalendo wetu. Me kwa kweli acha niache na laumu government yetu, kwani mingi mingi wanapokwenda kufanya kitu mingi mingi kuna kuwaka delegation, kuna kuwaka vikaratasi tunaviona kwenye réseaux sociaux, kuna kuwaka vimasignature tunavyopata kwenye réseaux sociaux binaruhusu président de la République au ministre de défense anaruhusu wala msimamizi wa radi anasinya na ruhusu ya kwamba mufanye identification ya wazalendo wote walio katika mji wa Kongo, wawaidentifie. Mbo wenzetu ambao wanapatikana kwenye sur place, kwenye kunapatikana maidentification, wametupatia maexplication na vingine tumeelewa, lakini tunalomba mufanye suivi sana kwa makini, kwani tuko natafuta ule mkongomani, ule mzalendo ambao mikono yake hayagusa najisi, kwani mingi mingi maandiko matakatifu inatuambia utakapogusa najisi, ulipokuwa ukigusa najisi, popote ulikuwa ukipapita ilikuwa ni alama kielelezo, kwani ulikuwa unatosha ni harufu, ulikuwa bien identifié, ulikuwa donc ulikuwa unaonekana ya kwamba wewe haustahili tena kuikala miongoni mwa watu, kwani wewe umegusa najisi, yani wewe umekuwa najisi.
Na nani mkongomani ule ambaye hayagusa najisi ili awe Musa, ili awe Nelson Mandela, kwa kusema atoshe wana wa Israeli katika utumwa, atoshe wana wa Mungu katika esclavagisme ambayo adui amekwenda kutuenforcer par force, akitafuta kutuua, akitafuta kututokomeza. Wakongomani tuwe macho sana na tuwe makini sana, kwani kila rafiki si rafiki na kila adui si adui. Nawatakia asubuhi njema, nikiwaambia ya kwamba tukengeuke, kwani muda si mzuri zaidi. Muda si mzuri zaidi. Naona sana banaleta turbio sana Uvira, wanaleta turbio sana Uvira. Acha niambie wakongomani wote ya kwamba tuwe makini, tuwe makini. Kitabu ambacho kinakuwa kikiandikiwa, mimi sina siri na ile kitabu, mimi siamini tena zaidi zaidi ile kitabu. Tujipige chini, tuwaambie nyeti, msaada kutoka Goma, kutoka Bukavu, kutoka Rwanda, sisi wakongomani, sisi wakaaji wa Uvira hatuutaki. Sisi wakaaji wa Uvira, sisi wakongomani, sisi wakaaji wa teritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga na sekteri ya Itombwe, huo msaada sisi hatuutaki. Hebu tukingali kwenye meza ya négociation, c'était prévu tu, nani procès problème iishe jana ma 20h, mena iko reporté leo, tuko kama ni samedi, kama ni ma 11h ndio tuko na chunga. Nilisema jana doa tukingali najifunza, je kutatoka mtoto mzima wala kutatoka morne? Tukingali najiuliza doa, je kutatoka Kongo nzima, kutatoka Kongo ambayo itaishi wala kutatoka Kongo ya vita kila wakati? Njo mambo tukingali tunatafakari, njo mambo tukingali na waza. Na sasa wakati tunapokuwa tukingali makini, tukiwaza mambo kama na hayo, hatupendi mtu akuwe kutuambrie na maede kutoka sijui kama ni Goma, maede kutoka kama ni Bukavu, maede kutoka kama ni Rwanda. Kama government yetu ilipenda itusaidie, ilipaswa kupitia njia mingi sana. Nani Tanzania kuko njia, Burundi kuko njia via lake Tanganyika, Kalemi tukingali na aeroport, Lubumbashi tukingali na aeroport ya Luano, Lubumbashi ti Kalemi, Kalemi ti Uvira. Donc njia ni za mingi sana, tukingali na maerodrome za mingi zenye gouvernement iko na ile competence ya kuexploiter kwa kusema iassiste population ya Uvira. Minakuja tena leo asubuhi na insiste tena mamisaada ya kutokea Rwanda, ya kutokea Bukavu, ya kutokea Goma, mwii mita sisi wakongomani tumekatala, tumepiga marufuku. Mtafute njifasi ingine mtabeba hizo mamisaada, na kama mnaona haijakuwa muda wa kusaidia population ya Uvira, hebu mkarete misaada kwanza, tukingali kwanza na pambana na adui. Si mwingine ni Dr. Alfred Ngoyi. Merci.